Usibomoe, usije ukajuta. Nataka ujenge. Leo tunataka kuona kwa nini ndoa zinaharibika, kwa nini ndoa zinayumbayumba. Basi asante sana kwa kuchagua. Mimi naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa kitabu kiitwacho Men Are Crying, Women Are Weeping, kitabu kizuri kuhusu ndoa na vitabu vingine vingi. You have a bright future. Asante mtu wa maana kuchagua kutazama ujumbe huu na kuomba tafadhali usambaze kwa wengi ili wengi wapate ujumbe huu, wabarikiwe na wajengwe. Basi leo neno tunataka kujifunza, kwa nini ndoa nyingi zinavunjika. Takukumbusha ni kugumu kujenga, lakini rahisi sana kubomoa. Na hivi ujue ya kwamba una sababu ya kuangalia usemi wako, fikira zako, matendo yako na tabia yako. Masemo yako na masemo yana nguvu. Angalia unasema nani, unasema nini na nani na wakati gani. Mazungumzo yanaweza kuponya. Mazungumzo yanaponya kabisa. Mazungumzo yanaleta faraja. Mazungumzo pia yanaweza kubomoa. Hivi linda, angalia ulimi wako vizuri sana. Katika ndoa, jua kulinda ulimi wako. Jua kuzungumza kwa akili. Umeona watu wengi wanazungumza bila hekima. Hivi kwa nini ndoa nyingi zinaharibika? Kitu cha kwanza kile ambacho kinaharibu ndoa ni kutokujua. Kutokujua. Biblia inatuambia katika kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia, wanapotea kwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa. Manake unapoingia kwenye ndoa ndio unapata cheti, certificate. Ni vizuri uhakikishe ya kwamba ujifunze. Tafuta kujifunza, tafuta kujua. Ukijua utaamua vizuri, ukijua utatenda vizuri, ukijua utatembea vizuri. Nataka hayo mambo ukumbuke. Ukijua utatembea vizuri, ukijua utaamua vizuri, ukijua utatenda na utazungumza vizuri. Kutokujua, ignorance, ignorance ni kitu kibaya. Ni vizuri sana uhakikishe kwamba unajua. Shida moja katika ndoa, watu wanafikiri ninajua, najua kuishi na mke, najua kuishi na mke na mume. Jifunze kuwaelewa wanaume wanataka nini, wanawake wanatarajia nini, ni mambo gani napendeza wanawake, ni mambo gani napendeza waume. Jifunze, jifunze. Mara ya mwisho ulijifunza lini? Unaweza kujifunza kupitia vitabu, kupitia video, kupitia mambo mengi. Uwe mtu wa kutafuta kujua. Usipojua utabaki nyuma. Usipojua utaamua vibaya. Usipojua, jifunze. Jifunze. Usiseme ninajua, nimekaa kwa miaka, siku nyingi, basi tafuta kujua. Usipojua utaharibu, utabomoa. Nimesema ujuzi utakusaidia kuamua vizuri, kutenda vizuri, kutembea vizuri na kufanya mambo makubwa. Hivi tafuta, uwe na kiu ya kujifunza kuhusu ndoa. Jifunze kuhusu wanaume, wanawake. Jifunze hivi uweze kujua kuishi nao kwa akili na hekima. Hivi Biblia inasema watu wangu wanapotea, wanaharibu, wanaharibika, wanaharibiwa kwa kukosa maarifa. Hivi tafuta maarifa uishi, tafuta maarifa uendelee. Hiyo ni moja ambao ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu mtu alisema mimi sitaki kujifunza. Ukisema wengi waulize vitabu vya ndoa wanavyo, hawataki kujifunza. Saa hizi kuna muda tunajifunza kupitia video, kupitia mtandao. Jifunze ili ujue na utende. Fuata pia maagizo yaliyo mema. Uangalie mwalimu wako ni nani anayekufundisha nini. Kuna pia wale ambao wanaweza kupotosha, kupoteza na kupa wewe kulia, kujuta. Hivi jifunze vizuri. Kitu cha pili kile kinaharibu ambao kinabomoa ndoa nyingi Ni kuchukua mwingine bure, kumwona hafai, kumdharau. Ukimdharau mtu utazungumza naye vibaya, utamtendea vibaya, utamfikiria vibaya. Kumdharau. Usimdharau mpenzi wako, unaharibu ndoa yako. Njia ya kuharibu ndoa ni kumdharau. Ukidharau utaharibu. Hiyo ndiyo imeacha ndoa nyingi leo zimeharibika kwa sababu unamdharau. Humheshimu, humuoni kama mme, humuoni kama mke, humuoni kama nafaa, humuoni, unajiona wewe kwa sababu una hiki au kile, unajiona huyu ni mtu. Na wengine kuna shida moja, wengine wakiwa kwenye ndoa nafikiri hata nikitoka sintapata mwingine. Usemi kama huu ni mbaya. Chunguza usemi ni nini unavyosema. Usisema ninaweza hata kukuacha. Zungumza. Kuna kwa kipindi kingine endelea kutazama video zetu, utapata ujumbe mwingine ambao nimezungumzia mambo yale usiweze kuongea na mke wako au na mume wako. Kuna mambo yale haifai utamke. Kwanza wewe usione kama ulimfanyia favor au ulimhurumia kwa kumuoa. Kupata mke ni baraka, kupata mme ni baraka. Angalia, usipodhamini kile ulichonacho, hata kile utakachopata hutakidhamini. Ni vizuri. Wengine wanafikiri kwa sababu wako katika ndoa, hata akitoka atapata mwingine. Nakwambia utapata mzuri kama yule mke wako au mume wako. Hivi ni vizuri usichukue mwingine kumuona hafai, kumuona kama kitu bure. Hapo unamvunja moyo na utakuwa unaharibu hiyo ndoa, hautakuwa na salama. Kama unataka salama, mpe salama mke wako, mume wako. Kile unachopanda ndicho utakachovuna. Jua kupanda kilicho kizuri. Usipojua kupanda, kuna watu wengi wanatafuta ndoa iwe nzuri, ndoa iwe salama, lakini ni nini unafanya kwa ajili ya ile ndoa iwe na salama na iwe na furaha? Ha? Ni nini unafanya? Ni nini unafanya? Usipande viazi ukifikiri utaweza kuvuna maembe au utavuna sijui nani. Ni nini unapanda? Ha? Kile unachopanda ni kile utakachovuna. Manake tenda mema, jitahidi kuilinda, kuichunga, kuidhamini. Na kila mara nasema mke wako amekufungulia moyo wake, tafadhali hakikisha umeulinda huo moyo, usiudunge kisu, usimuumize, ulinde huo. Hivi kumuona mwingine bure, hiyo ni jambo ambayo inaharibu. Leo tunazungumza kwa nini ndoa zinaharibika. Neno la kwanza ambalo tumelizungumzia ni kutokujua au ignorance. Ignorance ni jambo moja. La pili, kuchukua mwingine, kumchukua kawaida, taking the other person for granted. Unamchukua mwingine hafai, mtu tu. La tatu ambayo inaharibu na kubomoa ndoa nyingi, sikiliza hilo jambo vizuri, hili kiburi. Kiburi kinaharibu ndoa. Acha nikukumbushe kwamba kuna wengi wanatamani wawe na mume kama wewe wako. Wengi wanatafuta wawe na mke kama ule wako. Hivi kama wewe umepata wako huo, mlinde, mchunge. Na wakati mwingine unafikiri akose nje ndio kuna raha, kuna furaha. Huko nje kuna karaha, kuna shida, magumu na tabu. Na pengine unafikiri pengine akose ungepata mtu fulani ungekuwa na raha. Linda kwanza kile ulicho nacho. Na ule ambao unafikiria pengine angeweza kuwa mzuri, pengine angekuwa mbaya zaidi. Kama uliomba, ulimwambia Mungu na Mungu amekupa huyo, basi shukuru, furahi na ulinde hiyo ndoa. Hivi kiburi, vipi kiburi kinaharibu ndoa? Mtu wa kiburi hasikilizi, mtu wa kiburi anadharau, mtu wa kiburi hawezi kusamehe, mtu wa kiburi ana majivuno, hataki kushirikiana, hataki kukubali mawaida wala kukaripiwa. Kiburi kinaharibu ndoa. Ukiwa na kiburi, jua kwamba unaharibu mwenyewe ndoa yako. Siri ni kunyenyekea. Siri ni kujua kutulia. Kiburi kitakuharibia ndoa yako. Achana na kiburi. Utajuaje kwamba una kiburi? Husikilizi, hutii, unadharau, unaona watu hawafai, Na mtu wa kiburi anajiona kama yeye ndiye yeye, hataki kuambiwa. Kuna kiburi. Na hivi ukiwa na kiburi, jue kwamba unatesa mpenzi wako. Na ukitesa mpenzi wako, usifikiri ya kwamba unapotesa mpenzi wako utakuwa na salama. Muko kitu kimoja. Manake akiteseka nao, kuna watu wengine wanafikiri, oh, basi najali. Hiyo ni alama ya watu wa kiburi, hawajali. Azungumze, akutukane, hata mtu wa kiburi hata kuomba msamaha wala hakubali msamaha. Hiyo ni alama ya kiburi. Hajali, najali, sijali. Mtu wa kiburi anatakwambia hata ukitaka unaenda. Hiyo ni kiburi. Kiburi kinaharibu. Wengi leo wanalia, wanajuta ni kwa sababu ya kiburi. Na wengine walisema okay, enda ta. Wale wafukuza wake na waume zao, lakini leo wanajuta. Sitaki wewe ujute, mtu wa maana, kwa sababu naamini ya kwamba unaweza kujenga ndoa yako. Kitu cha nne ambacho kinabomoa ndoa ni kukosa kuongea, lack of communication, manake kutokuzungumza ni inaweza kuacha mambo yanaharibika. Mkizungumza mtatatua mambo mengi, mkizungumza mtaweza kujenga, mkizungumza mtaweza kuendelea pamoja, mkizungumza mtafanya mambo mengi kwa umoja. Hivi ni vizuri kujua kuzungumza. Hiyo kitu ambacho kinatesa ni kukosa kuzungumza, kutokusuluhisha mambo. Hiyo inaharibu. Msiposuluhisha mambo mtaishi kama maadui, lakini mkisuluhisha mtasamea. Ndiyo nitakukumbusha kwamba katika ndoa mtapitia mambo mengi, mtapitia mambo mengi, lakini hayo mambo uwe tayari kukabiliana nayo hayo mambo, na hivi utaweza kusaidia. Kitu kingine ambacho nacho kinaharibu ndoa ni kwenda nje, kukosa kuwa mwaminifu. Hiki kinaweza kuharibu na kubomoa ndoa yako. Naomba sana Mungu akulinde, akukinge na mawazo na matendo na tabia zilizo mbaya, uweze kuwa mwaminifu. Angalia mbele, umebarikiwa, umepata huyu, hakuna kile kingine kizuri kule nje. Mlinde, mpende huyo wako, ni wa maana sana. Hivi usiangalie nyuma. Yule aliangalia nyuma alikuwa mke wa Lutu na aligeuka chumvi. Kuangalia nje utapotea, utapotoshwa, utapoteza muda wako. Hivi jaribu kuangalia huyo. Kile cha sita nitasema kile kinaharibu ndoa ni kukosa upendo. Kukosa upendo. Kama huna upendo kwa mpenzi wako, huwezi kujenga hiyo ndoa. Ndoa inahitaji upendo, uvumilivu, umoja, amani. Kukosa upendo, kukosa uvumilivu, nayo ni jambo ingine ambayo itaweza kuharibu. Namna gani? Kama kumbuka, ana udhaifu. Kama hutajua kuvumilia mpenzi wako, hakika utabomoa ndoa yako. Hivi hayo mambo nataka uyajue vizuri, nataka ujenge. Ukijenga utabariki, utabarikiwa. Hivi mambo yale ambayo yanaharibu ndoa, jambo la kwanza, kutokujua. Kutokujua, ignorance inaharibu ndoa nyingi. Kitu kia pili ni kuangalia mwingine kawaida, kumchukua kawaida. Mdhamini, mpende, mvumilie. Unapozungumza naye, zungumza naye kwa akili na hekima. Kiburi kinaharibu. Kitaka kuharibu ndoa yako, angalia kiburi na jichunguze. Ni vizuri ujichunguze, angalia, je, mimi si mtu wa kiburi? Na kama wewe ni mtu wa kiburi, ni jambo nzuri, ni vizuri sana uweze kurekebisha. Kuna tabia zile unaweza kurekebisha. Kujijua utaweza kurekebisha na kubali mawaida. Kutokuongea na kutokusamehe, hiyo nayo inaacha ndoa nyingi zinaharibika. Kutokusamehe, manake mambo ya jana ya juzi ungali nayo, hutaki kusamehe, hutaki kuyaachilia, na hiyo itakupa kumwona mwingine kama adui. Kwenda nje ya ndoa ni jambo nyingine. Kukosa upendo, kukosa uvumilivu, hii Itaharibu ndoa yako. Nataka ujenge ndoa yako, kwa sababu ukijenga ndoa yako, kanisa itakuwa na salama, taifa litakuwa na furaha, na hakika mtaweza kulea na kuendelesha kwa pamoja na kwa umoja, mtafanya mambo mengi. Asante sana mtu wa maana. Ningetamani usome vitabu vyangu na pia uweze kutazama vipindi vingine kwenye mtandao wetu, utaweza kubarikiwa, na ningetaka uweze kusubscribe, jiabone, ili uweze usikose ujumbe wowote. Barikiwa sana mtu wa maana. Kumbuka wewe ni wa maana. Naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu Men Are Crying, Women Are Weeping. You have a bright future, do not give up. Barikiwa sana.